Vinara wa muungano wa Azimio la Umoja wakiongozwa naye Raila Odinga wamefika nyumbani kwake marehemu Jenerali Ogolla kuomboleza na familia yake. Kwenye taarifa iliyosomwa naye Martha Karua, Azimio imeibua maswali chungu nzima kuhusiana na ajali za chopa ya KDF huku akitaka kutamatishwa kwa uchunguzi. Abigail Namude anatuarifu zaidi.
Baada ya kufika nyumbani kwake marehemu Jenerali Francis Ogolla jijini Nairobi ili kuomboleza na mkewe marehemu Ogolla Aileen na jamaa wengine, mrengo wa Azimio ulifanya kikao ili kutoa rambirambi zao kwa familia ya wote waliopoteza jamaa wao kwenye ajali hiyo, wanajeshi wa Kenya na hata taifa la Kenya kwa jumla.
Azimio la Umoja One Kenya Coalition joins all Kenyans and indeed the world in grieving the tragic loss of the Chief of Kenya Defence Forces, General Francis Omondi Ogolla. The general passed on yesterday as a result of a tragic helicopter crash at Kaben Chepturel boundary between Elgeyo Marakwet and West Pokot counties.
Aidha, wakimwomboleza aliyekuwa mkuu wa majeshi marehemu Jenerali Francis Ogolla, Azimio imemtaja kama Mkenya aliye mzalendo, aliyetekeleza mabadiliko, aliyehudumu kwa muda mrefu na aliyependwa na kuheshimiwa na waliofanya kazi naye.
We will always remember General Ogolla as a devout patriot and dedicated soldier to the Republic of Kenya from the day he graduated. He has been through multiple tours of duty and ultimately as the top soldier in Kenya, the Chief of Defense Forces, the CDF. He was revered by his colleagues at home and abroad. He has had a service of 40 years.
Kadhalika, mrengo huo umeibua maswali chungu nzima kuhusiana na ajali zilizohusisha chopa za kijeshi. Ndani ya mwaka mmoja, ajali tano za chopa za KDF zimerekodiwa, suala ambalo sasa linaibua wasiwasi kuhusiana na ubora wa chopa hizo.
As Azimio, we are deeply concerned that the Kenya Defence Forces have had several other accidents in the last 12 months, including yesterday's tragic crash. And we are saying that this must be thoroughly investigated.
Kulingana na Azimio, ajali hizi zinaibua wasiwasi kuhusiana na usalama wa wanajeshi. Azimio imeshikilia msimamo kuwa ajali hizo ni dhihirisho ya tishio la usalama, huku ikitaja kukaguliwa kwa ndege au chopa za kijeshi, vilevile kuwepo kwa uchunguzi kamili ili kutathmini chanzo cha ajali ya hiyo jana.
Yesterday's unfortunate accident needs expeditious investigations, and this will not only help ease the already tense and anxious feelings of Kenyans, but it will put an end to any speculation. The investigations must be open and reports made to the public.
Azimio kadhalika imeiomba serikali kuangazia maslahi ya wanajeshi huku ikitoa pendekezo la kuanzishwa kwa fedha za maslahi ya wanajeshi ili kuimarisha maslahi yao kwa heshima ya walioaga kwenye ajali ya chopa siku ya jana.
And we suggest that in commemoration of General Ogolla and the brave soldiers who died yesterday and the countless unsung heroes, the Disciplined Forces Welfare Fund should be established as soon as possible to address the well-being of our disciplined forces.
Amkweli imekuwa taarifa nzito kwa taifa la Kenya kwa jumla, Wakenya wakitoa wito wa kuwepo kwa uchunguzi ili kubaini kilichosababisha ajali hiyo iliyopelekea kufariki kwa wanajeshi 10 akiwemo Jenerali Francis Ogolla.